Mimi ni mama ntilie, lakini tunaathirika sana kwa sababu hata wateja wenyewe wanagoma, wanakula sana vyakula vingine, nyama unakuta hawali. Hiyo tulikuwa tunauza 1500, sasa hivi ni 2500. Wateja wanalalamika.
Tunataka kufahamu sababu hasa ambazo zilipelekea nyie mpandishe bei na pengine ushirikishaji wa wananchi huwa ukoje mnapohitaji kupandisha bei ya nyama.
Sababu hasa ya kupandisha bei ya nyama ni kupanda kwa bei za ng'ombe na gharama zake za uendeshaji kwa ujumla. Sisi kwa Mafinga mara nyingi tumekuwa tukitegemea sana ng'ombe kutoka bonde la Ihefu kwa maana ya Madibira, Rujewa na minada yake mingine kama Utengule, Songwe. Sasa mwaka huu mapema serikali ilihamisha wale wafugaji waliokuwa kule bonde la Ihefu. Baada ya kuhamisha wale wafugaji, kukatokea uhaba sana wa ng'ombe, kwa hiyo tunalazimika kwenda mbali zaidi. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi. Maanake ukienda mbali lazima ukutane na changamoto nyingi, ikiwemo gharama za usafirishaji zinaongezeka, muda na vitu kama hivyo. Na upande wa kupandisha bei, ushirikishaji kwa wateja, mara nyingi sisi tunaangalia hali ya soko inakwendaje, kwa sababu huwezi kumuita mlaji mmoja mmoja kumshirikisha kwamba sasa unataka na ni gharama za uendeshaji zimepanda, unataka kupandisha bei, ila tu hali ya biashara ndiyo inayotufanya sisi tukawa tunapandisha ama kushusha. Kabla ya kupandisha bei, wakati tunauza nyama shilingi 8,000 kwa kilo, kwa Mafinga kwa ujumla tulikuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe kati ya 25 mpaka 30 kwa siku. Baada ya kupandisha bei tulirudi chini, tukawa tunachinja wastani wa ng'ombe 18 20, 18 20. Lakini tena baada ya kushusha bei kutoka 10,000 kuja 9,000, sasa hizi tuko kwenye ng'ombe 25 wastani kwa siku.
Ziko bidhaa ambazo serikali huwa inatoa bei elekezi, lakini ziko bidhaa ambazo serikali ilitoa biashara ya soko huria, na ndio maana kama halmashauri hatukuwa na mandate moja kwa moja kutoa bei elekezi, kwa sababu hatujui wanakonunulia, hatujui adha na nini. Ingekuwa leo hii tunajadili kwa mfano swala la sukari, swala la simenti, swala la nondo na bidhaa nyingine za madukani. Mkumbuke hata jana Mheshimiwa Waziri Mkuu nafikiri ametoa bei elekezi. Kwa mfano swala la sukari, amesema bei ya sukari isizidi 3200 kwa sababu ni bidhaa ambazo hizo zina bei elekezi, lakini bidhaa zingine hizi ni swala la soko huria. Tunachokifanya sisi lazima tuchukue hatua tunapoona kuna taharuki kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amewasilisha. Hili ni swala la kuliweka sawa ili wananchi wetu wasiende kupata adha ya aina yoyote. Nadhani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.